Habari za wakati huu mtazamaji wa NEC TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho tutakwenda kupitia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo, ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2018. Ninayokaribisha katika kipindi hiki ni mimi Christina Njovu. Karibu. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu katika ukurasa huu wa kwanza katika gazeti hili ni ile inayosema wasomi wataja siri ya wapinzani kuhama. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa pili. Habari nyingine ni ile inayosema mfuko mpya pensheni wa PSSSF kuanza leo. Habari hiyo utaisoma katika ule ukurasa wa tatu. Habari nyingine inasema Lugumi anukia korti ya mafisadi. Na kuna habari nyingine ya kusikitisha ya huyu mwandishi Shadrack Sagati afa kwa ajali ya gari. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa ule wa 4. Huyu ni mwandishi wa habari ambaye pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC tuliweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo hii ni habari ya simanzi. Habari hizi utazisoma katika gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine katika gazeti la Mtanzania. Habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Kangi Zitto hapatoshi. Nampa siku 2 ajisalimishe kwa RPC, akikaidi nitamwagiza IGP amkamate. Sitotii wito, hayo ni majibu ya Zitto. Sitotii wito wa mwanasiasa na shauri waziri ampate kwanza yule mbwa wa polisi bandari. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 4. Habari nyingine ni ile inasema Lowassa atoa neno kujiuzuru mbunge Monduli. Habari nyingine inasema mwanafunzi UDSM ajibu mtihani wa Kiingereza kwa Kiswahili. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la Mtanzania. Katika gazeti la Mwananchi, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema ngome ya Lowassa yatikiswa. Habari nyingine ni ile inasema madiwani 40 CCM wapita bila kupingwa. Habari nyingine inasema Lugola Zitto sasa ni jino kwa jino. Habari hizi utazisoma katika gazeti hili la Mwananchi. Ninalo gazeti la Nipashe. Habari kuu katika gazeti hili la Nipashe ni ile inayosema Lugola amvaa Zitto, ampa siku 2 ajisalimishe vinginevyo. Lugumi atii amri apewa masharti mazito. Habari hiyo utazisoma katika ukurasa ule wa pili. Na habari nyingine inasema CAG aponda tochi trafiki. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 3. Na kuna habari pia inasema Lowassa afunguka mbunge kujiuzuru. Habari hizi utazisoma katika gazeti hili la Nipashe. Na katika gazeti la Uhuru, habari kuu katika gazeti hili ni ile inasema siku 2 baada ya Waitara kuondoka, Chadema yazidi kumeguka. Mbunge wa Monduli naye atua rasmi CCM, achoshwa na siasa za chuki, uhasama na malumbano. Habari nyingine inasema Waziri Lugola ampa Lugumi miezi 4, Zitto apewa siku 2 kama tulivyosikia katika magazeti mengine. Na kuna habari nyingine inasema JWTZ yatangaza ajira kwa vijana. Na pia kuna habari hii ya simanzi, mwandishi wa habari Sagati afariki ajalini. Utaisoma habari hiyo katika ukurasa ule wa 3 katika gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la Raia Mwema, habari kuu ni ile inayosema ujenzi reli mpya wazua jambo. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema bundi atua Chadema Mbeya. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 2. Hizi ni habari katika gazeti lako la Raia Mwema. Katika gazeti la The Citizen, habari kuu ni ile inayosema mabenki yapunguza ajira. Habari hiyo inasema kwamba mabenki yamepunguza nafasi za kazi kutokana na changamoto za wakati huu. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la The Citizen. Katika gazeti la Daily News, habari kuu ni ile inayosema mfuko mpya wa mafao kwa watumishi wa umma PSSSF kuanza. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako la The Daily News. Katika gazeti la The Guardian, habari nyingine ni ile, habari kuu ni ile inayosema ni kama tulivyosikia katika magazeti mengine kuhusiana na kuanza kwa mfuko mpya wa mafao kwa watumishi wa umma ambao unaitwa PSSSF ambayo unaanza rasmi kufanya kazi. Habari hizo tutazisoma katika gazeti lako la The Guardian.
Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na sasa baada ya kuangazia vichwa mbalimbali kama vilivyojiri katika kurasa za mwanzo, na sasa tugeukie kurasa za nyuma za magazeti haya kama zilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo. Katika gazeti lako la Raia Mwema, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema nani anayesimama nyuma ya mikono ya Rostand. Habari nyingine ni ile inayosema naam, elimu ya Seneta Adeleke Balaa, hiyo ni chuo kikuu cha Mkana. Habari hizi utazisoma katika gazeti lako Raia Mwema, habari za michezo. Naam, katika gazeti la Uhuru habari kuu ni ile inayosema Ivo aibua mapya kwa kipa Yanga. Habari nyingine inasema Ngoma aamsha dude kwa Rais Museveni. Habari hizi za michezo utazisoma katika gazeti lako la Uhuru. Katika gazeti la Nipashe habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Niyonzima azuiwa kwenda Uturuki, Simba sasa kumweka kikaangoni kufuatia dash dash, kufuatia naona kuzuiwa huko. Habari nyingine inasema Yondan Fei Toto kibaruani Yanga. Hizi ni habari za michezo katika gazeti lako la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi habari za michezo, habari kuu inasema Yanga SC yaanika ukweli kipigo cha Gor Mahia. Habari nyingine inasema kocha Mbelgiji Simba kutesti mitambo kwa wa Morocco. Habari hizi za michezo utazisoma katika gazeti lako la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema viongozi watupiana mpira uchaguzi Yanga. Habari nyingine inasema Keri Hilson kupagawisha Kenya. Hizi ni habari za michezo katika gazeti lako la Mtanzania. Katika gazeti la Habari Leo, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Mtibwa Sugar njia panda CAF. Habari nyingine inasema ni mapema kuihukumu Yanga. Na habari nyingine inasema njooni muone mambo ya Uturuki. Hii inasema Simba. Naam, mpenzi mtazamaji wa NEC TV, hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha magazetini leo, kipindi ambacho tumekwenda kupitia vichwa mbalimbali vya habari katika kurasa za mwanzo na pia katika kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kwa habari za michezo. Na kusiendelea kutegea sikio vipindi mbalimbali katika NEC TV, na endelea kutembelea website ya tume ikiwepo Twitter na Facebook ili uweze kupata masuala mbalimbali yahusuyo uchaguzi. Niliyekuletea kipindi hiki ni mimi Christina Njovu, na kusiendelea kuwa nasi na ninakutakia siku njema.